Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, ma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Tunakaribisha wanafunzi wetu katika darasa hili la somo la fiqh, ikiwa ndio darasa la kwanza au muhadhara wa kwanza katika somo letu hili la fiqh, fiqhul ibadat, ndilo somo tunalosoma. Na leo maudhui yetu ya kwanza tutaanza nao fiqhul ibadat, ni somo au ni maudhui ya at-tahara, usafi. Tutaanza na usafi, kisha tutasonga mbele inshallah, tutaangalia na ahkamul miyah, hukumu za maji katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la somo hili la tahara, usafi, lengo lake kubwa ni mwanafunzi, tukimaliza somo hili tunatarajia mwanafunzi atakuwa amefaidika, amepata faida nyingi. Miongoni mwa faida hizo, moja ni kujua maana ya tahara, maana ya usafi katika sheria. Kisha pia vile vile faida ya pili, mwanafunzi atapata faida pia ya kujua utahara au usafi umegawanyika sehemu ngapi. Kisha ndio tutakwenda katika kusoma pia ahkamu almiyah, fiqhu ahkami almiyah, fahamu wa masala ya maji pia, ili tupate faida pia kujua maji yanagawanyika sehemu ngapi na ni maji gani ambayo yatakana Muislamu ajisafishe nayo katika tahara na usafi. Ndugu wanafunzi, tukianza na somo la kwanza la tahara, tahara au at-tahara katika lugha, maana ya lugha at-tahara au usafi. Alulama rahimahumullah, wanachuoni wetu watukufu watuambia usafi maanake ni kujisafisha na kujitakasa na uchafu. Hii ni maana ya lugha katika lugha ya Kiarabu. At-tahara ay usafi, inamaanisha ile at-tahara ni kujisafisha na kujitakasa na uchafu. Hii ni maana ya lugha. Tukija katika maana ya sheria, vile vile haiko mbali na maana ya lugha. Mafhumu shar'i au istilah shar'i, katika maana ya kisheria vile vile tahara katika sheria ni kujisafisha na hadathi au kujisafisha na khabath. Tahara katika sheria ni kule kujisafisha na ile hadath. Tutakuja kusoma maana ya hadathi nini na sampuli za hadath, na vile vile kujisafisha na najisi. Kwa hivyo ufahamu wa kisheria ni ufahamu mpana zaidi kuliko ufahamu wa kilugha. Sema kwamba tahara ni rafu alhadathi wa rafu alkhabath, ni kule kuondosha na kujisafisha na hadath na vile vile kujisafisha na kuondosha najisi. Tuje katika aqsamu at-tahara. Aqsamu at-tahara, kabla tujaingia aqsamu at-tahara, nafikiri wanafunzi wetu mmefaidika au mmejua maana ya usafi katika lugha ya Kiarabu na tahara na usafi katika lugha, katika maana ya kisheria. Tuingie katika sehemu ya pili ya somo la tahara, ni aqsamu tahara. Aqsamu tahara ni vigawanyo vya utahara.
Vigawanyo vya usafi katika somo la fiqh, ufahamu wa tahara. Alulama rahimahumullah, wanachuoni wetu watukufu, watuelezea kwamba hii tahara si sampuli moja. Tahara inagawanyika au usafi inagawanyika sehemu mbili au vigawanyo viwili. Sehemu ya kwanza ni utahara au usafi wa nje, wao wanaita taharatun hisia wa taharatun ma'nawiya. Tahara ya hisia ni ile usafi wa kusafisha mwili wa mwanadamu au kusafisha nguo zake au kusafisha sehemu ile ya kuswali. Hii inaitwa tahara hisia, tahara ya nje ambayo kwamba tunaiona na tunaigusa. Usafi wa pili ni taharatun ma'nawiya, usafi wa ndani, ambao makusudi yake usafi wa ndani hapa ni kusafisha moyo, kusafisha moyo na zile aqida chafu za ushirikina, aqida za mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaingia katika ule usafi wa ndani ya moyo. Na somo letu hili la tahara linaangalia sana usafi wa mwili. Taban usafi wa moyo pia ni muhimu, lakini mara nyingi alfuqaha rahimahumullah wakisomesha katika vitabu vyao vya fiqh wanasomesha somo hili kwa upana zaidi, kuangalia usafi na utahara wa mwili wa huyu Muislamu, usafi wake wa nguo zake, usafi wake wa sehemu au pahali pa kuswali. Tukija katika sampuli ya kwanza ya usafi, nao ni utahara au kusafisha mwili wa mwanadamu, utahara wa nje. Kabla tujakwenda utahara wa nje, kwanza tuangalie utahara wa ndani ambao kwamba ni asli, kusafisha ndani ya moyo, kusafisha ndani ya moyo na yale akida chafu za shirikina, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii imekuja katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, innamal mushrikuna najasun, enyi mlioamini, hakika washirikina ni najisi. Kwa ile najisi basi hawaruhusiwi kukaribia msikiti Masjid al-Haram na misikiti mingine. Na Mtume wetu Muhammad sallam anasema kuhusu tahara hii, mu'min hanajisiki. Na yule mu'min anaamini la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, huyo kawaida anakuwa yeye hana ile akida chafu za kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usafi huu ni muhimu kwa sababu ndio usafi wa msingi, usafi wa kusafisha moyo na zile akida chafu za kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu moja katika zile sababu za ibada kubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni kuwa na ikhlas. Ikhlas, kusafisha moyo na ile shirki kubwa ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kusafisha moyo na ile shirki ndogo kama ile riya, kufanya ibada kwa ajili ya kuonekana na watu wengine, watu wakuone. Sasa ni muhimu katika somo hili la tahara la usafi. Sisi mara nyingi tukisoma vitabu vya fiqh tunasoma upande mmoja tu, upande wa tahara wa hisia, ule usafi wa kusafisha mwili. Lakini somo hili la utahara maanawia, ambao kwamba ni usafi wa ndani, kusafisha moyo na akida chafu za ushirikina, mara nyingi tunasoma katika vitabu vya akida, lakini Muislamu au mwanadamu hawezi kufanya ibada ikiwa kwanza moyo wake bado hujakuwa ni moyo wa akida sahiha, moyo wa la ilaha illallah. Ndio pale Mtume sallam aliamrishwa pia kusafisha moyo wake, wathiyabaka fatahhir warujza fahjur. Allah alipomwambia wathiyabaka fatahhir warujza fahjur, na nguo zako safisha, yani tahara hisia, usafi wa mwili na nguo. Warujza fahjur, na ile ibada ya kuabudu masanamu basi jiepushe nayo. Hiyo ni utahara ambao kwamba usafi wa kusafisha moyo. Kwa hivyo kwa ufupi, utahara au usafi wa kusafisha moyo ni muhimu sana, hasatan kuhusu swala ambao kwamba la ikhlas katika ibada. Ni moja misingi muhimu ya ibada ikubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni Muislamu awe amejisafisha na awe na ikhlas akisimama kuswali, jiepushe na ile ria, ile shirki ndogo ya kuswali kwa ajili aonekane na watu wengine au asifiwe na watu, ili amtakasie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema akizungumzia usafi huu, usafi wa moyoni, usafi wa ikhlas. Allah anasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawa wanadamu hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, mukhlisina, wamtakasie peke yake ibada bila kumshirikisha Allah na kitu chochote au na mtu yote. Kwa hivyo hii ndio kigawanyo cha kwanza cha tahara, usafi, katika somo hili la fiqhul ibadat, ufahamu wa ibada. Lazima tufahamu tahara kwa ufahamu pana zaidi ambao shekhe hapa ametuelezea katika kitabu chake. Tukienda sampuli ya pili ya utahara, usafi, au tuseme ile taharatun hisia, usafi wa nje, ambao kwamba kila siku tukisimama kuswali lazima kwanza tujisafishe, kusafisha mwili, kusafisha nguo, kusafisha ile sehemu ya kuswali au pahala pa kuswali. Ni katika yale mambo muhimu ambayo kwamba yanazingatiwa Muislamu anaposimama kuswali. Kabla hajasimama kuswali, basi kwanza ni lazima ahakikishe usafi huu. Na hapa ndio tunaona umuhimu wa usafi katika ibada zote. Muislamu hawezi kufanya ibada mpaka awe ni msafi, amejisafisha vile inavyotakana, kama vile alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasema hapa alulama katika utahara wa nje, nao ni utahara usafi wa mwili kutokana na hadathi na najisi. Kwa tahara hii imegawanyika sehemu mbili, usafi wa hadath na usafi wa najisi. Tahara tuliosoma sampuli ya pili, tahara ile tahara kujisafisha nje, kusafisha mwili, pia imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni tahara kusafisha na hadathi, zile hadathi ambazo tutakuja kuzungumzia. Hadathi ni kama janaba, vile mtu ampata janaba ni hadath, au amekwenda chooni ataka kuswali, basi anakuwa ni hadath mpaka atawadhi ndio aswali. Na najisi inajulikana, najisi ya kawaida ni kojo, haja kubwa najisi ambazo tunazijua katika maisha yetu, na wakati tunapotaka kufanya ibada lazima tujisafishe. Kwa hivyo wanafunzi watukufu, utahara wa sampuli ya pili ambapo ni utahara wa nje wa mwili, alulama vile vile wamegawanya vigawanyo viwili, qismani. Kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni utahara, usafi, kusafisha hadathi. Na hadathi wanasema hapa alulama ni hali ya kutokuwa na udhu na kuwa na janaba. Ukiwa na janaba kwa mfano, basi wewe uko katika ile hadath. Unataka kuswali, kabla hujaswali basi lazima utawadha. Kule kutawadha ndio kuondosha ile hadath. Na hadathi hii inagawanyika sehemu mbili. Wanasema hadath, alulama fuqaha wanasema hadathi ni kila kitu ambacho kwamba katika mwili Kinamzuia Muislamu kufanya ibada inaitwa hadath. Kila kitu ambacho kwamba kinakuwa katika mwili inaitwa hadath. Tukiwa bado tuko katika muqaddima, utangulizi wa tahara na usafi. Tumesoma hapo mbele usafi unagawanyika sehemu mbili, usafi wa mwili na usafi wa moyo. Kisha tukaja katika usafi wa kusafisha mwili, pia unagawanyika sehemu mbili, ni taharatu min alhadathi wa taharatu min alnajasa au min alkhabathi. Sehemu ya kwanza ni kujisafisha na hadathi na sehemu ya pili ni kujisafisha na najisi. Tukiwa katika sehemu ya kwanza, kujisafisha na hadath. Hadath, maana ya hadathi tulisema au alulama wanasema ni kila kitu ambacho kwamba kinamzuia Muislamu kufanya ibada ambazo zinahitajika utahara, na zile ibada ambazo Muislamu hawezi kufanya mpaka kupatikane tahara, usafi. Kwa mfano kama kuswali, ibada ya kuswali huwezi ukaswali mpaka una tahara, umetawadha, kutufu bilbait alkaaba, kuzunguka alkaaba, na kusoma Qurani au kushika Qurani na vinginevyo katika zile ibada ambazo zinahitaji tahara. Hii ndio maana ya hadath. Hadath ni kila kitu ambacho kwamba kinamzuia Muislamu kufanya ibada. Lazima kabla hajafanya ibada kwanza jisafishe nacho, aondoshe. Hiyo ni hadath. Hii ni sampuli ya kwanza ya usafi wa kuondosha hadathi. Na hadath, alfuqaha rahimahumullah, wanachuoni wa fiqh wanatuelezea kwamba hadath pia inagawanyika sehemu mbili. Kuna alhadathu alasgharu walhadathu alakbar. Hadath yenyewe ndio alhadath, hilo jambo ambalo linamzuia Muislamu kufanya ibada, au kila kitu ambacho kinamzuia Muislamu kufanya ibada inagawanyika sehemu mbili. Kuna alhadathu alasgharu walhadathu alakbar, ile hadathi ndogo na hadathi kubwa. Ma huwa alhadathu alasghar? Ni ipi hiyo hadathi ndogo? Hiyo wanasema alulama rahimahumullah ni ile ambayo kwamba inayopasisha kutawadha. Hadithi ndogo ni ile kila jambo ambalo kwamba linafanya Muislamu kitawadha basi inakuwa imeondoka. Mfano wake kama ni kukojoa, amekojoa sasa hawezi kuswali mpaka au ni mwenye kutawadha, au kwenda haja kubwa, ukienda haja kubwa unataka kuswali kisha ni lazima utawadhi, au ulikuwa na udhu, udhu wako ukaharibika, ima umetoka na upepo, hiyo ni hadathi pia asghar, basi ni lazima uende kwa tawadhi ili uweze kuswali. Jitayarishe kwa ajili ya kuswali. Na aya iliyokuja katika ya udhu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Maida ametuamrisha kutawadha aliposema, enyi mlioamini, mkiinuka kutaka kuswali, manake mkitaka kuswali basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka katika visukusuku viwili au vifundoni, na mpanguse vichwa vyenu, kisha mwoshe miguu yenu mpaka katika yale macho makubwa au katika vile vifundo viwili. Hii ndio kuonyesha kwamba hii ni hadath al-asghar. Wudhu ndio inasafisha ile hadath al-asghar. Kila hadath ambayo kwamba ukitawadha inakuwa imeondoka, basi hii inaitwa hadathu al-asghar, ile hadathi ndogo. Fikiri hapo tumefahamiana hadath asghar kwa wazi kabisa, kwa maelezo waliotuelezea wanachuoni wa fiqh ni kila jambo ambalo kwamba linaondoshwa na wudhu. Wudhu ndio inakuwa sababu ya kuondosha ile hadathu asghar na Muislamu kuweza kufanya ibada. Kisha tawadha, basi hadath al-asghar imeondoka. Alhadathu al-akbar, Ile hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni hadathi gani? Wanasema ulama al-fiqh al-fuqaha, hadathi kubwa ni ile hadathi ambayo kwamba inayomlazimisha Muislamu kuoga, ndio hadathi kubwa. Muislamu hawezi kufanya ibada mpaka kwanza aoge mwili wote. Hii ndio inaitwa hadath al-akbar. Ikiwa ataka kuswali au kusoma Qurani au kufanya tawafu bil bait, hawezi kufanya mpaka kwanza aoge ule kuoga mwili mzima au mwili wote kama wanavyosema alfuqaha. Mfano wake kama janaba, ukiwa na janaba unatokwa na manii, basi huwezi ukafanya ibada mpaka kwanza uoge, uoshe mwili wako wote, ima kutoka na manii kwa usingizini au ukiwa macho, kwa njia yote ambayo kwamba manii yametoka, basi Muislamu lazima kabla hajakwenda kuswali kwanza ajitayarishe kwa kuoga kama ilivyokuja katika hadithi sahihi. Hadithi inasema, na mkiwa na janaba jisafisheni. Mkiwa na janaba jisafishe. Hii ni aya katika Qur'an. Allah anasema ukiwa na janaba basi ujisafishe, ujitahirisheni. Ikiwa ni moja katika zile hadathi kubwa, janaba au damu ya hedhi kwa mwanamke ambaye alikuwa katika damu yake ya mwezi, damu ya hedhi, kisha akimaliza zile siku zake ni lazima aoge yule mwanamke, kisha ndio aweze kufanya ibada yake ya kuswali au ya kushika Qurani au kufanya tawafu. Na vile vile damu ya nifas, mwanamke alikuwa amejifungua, amezaa, kisha akimaliza zile siku zake za damu ya nifas ni lazima aoge, jisafishe vizuri, kisha ndio aanze kufanya ibada kama kawaida. Kwa hivyo hii ni ile hadathi kubwa, alhadathu alakbar. Tofauti ya hadathi kubwa na ndogo, hadathi ndogo inatosha kutawadha, kitawadha basi hadathi ndogo imekwisha. Lakini hadathi kubwa ni mpaka Muislamu aoge, aoshe mwili wake wote. Hapo ndio atakuwa sasa yeye amesafika na hadathi kubwa, kisha ndio anaruhusiwa kufanya ile ibada kama inayotakikana katika sheria. Kwa haya ni masala muhimu ambayo yatakana pia tuyafahamu vizuri, hasa sisi tulabu ilmi tukiwa tunasoma somo hili la fiqh, fiqh al-ibadat, ufahamu wa ibada, na vile vile ni majukumu yetu sisi ambao tunasoma somo hili la fiqh, sisi wenyewe kwanza kulifanyia kazi, tukisafisha, tujisafishe vizuri, kisha vile vile tuweze kuwafikishia wengine kwenda kuwasomesha, sababu ilmu hii ni ilmu ya kusoma na kusomesha. Wewe usome mwanafunzi na usomeshe wengine wale ambao kwamba hawakubahatika kusoma, pengine kuja darasani kukaa na sisi pamoja, tukashirikiana pamoja kusoma, basi inakuwa ni jukumu la kila mwanafunzi anayesoma masomo haya ya sheria, hasatan somo hili la fiqh, fiqh al-ibadat, ambayo ni somo la msingi la maisha ya Muislamu. Hawezi kufanya ibada au Muislamu hawezi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kwanza afahamu somo hili la fiqh al-ibadat, ufahamu wa fiqh ya ibada, ufahamu wa ibada, ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Na msingi wa fiqh al-ibadat ni at-tahara, usafi. Usafi kama tulivyosoma ndio msingi wa ibada zote. Huwezi ukafanya ibada ukiwa si msafi, ima una hadathi asghar au hadathi al-akbar kama tulivyosoma, hadathi ndogo au hadathi kubwa. Tukiangalia, tukiendelea sehemu ya pili ya tahara, ile tahara ya nje, Tunasema tahara ya nje alhisia inagawanyika sehemu mbili: at-taharatu min alhadathi wa taharatu min an-najas, usafi wa hadath na usafi wa najis. Kwa hiyo hadathi tumemaliza, tumezungumzia kwa vigawanyo viwili vya hadath, hadathi kubwa na hadathi ndogo. Sampuli ya pili ya utahara wa nje ni kujisafisha na najisi, at-taharatu min al-khabath. Ukisoma vitabu vya fiqh utapata wanachuoni wa fiqh wanaelezea, ima wengine wanasema at-tahara min al-hadathi au at-taharatu min an-najas au min at-taharatu min al-khabathi au at-taharatu min an-najas, yote ni maana moja. Na makusudio ya tahara kujisafisha na najisi, inakusudiwa kusafisha na najisi ambayo iko juu ya mwili wako, au juu ya nguo yako unaovaa, au sehemu ya kufanya ibada, ule musalla wako wa kusalia, kama ni msikitini, nyumbani pale, ni lazima uhakikishe kwamba umesafika na najisi. Kwa hii ndiyo najisi inayokusudiwa kujisafisha na najisi, ni kule kujisafisha vitu vitatu: tahara min al-khabath wa tahara min an-najasi, ni kule kusafisha vitu vitatu. Kwanza usafishe mwili wako, pili usafishe nguo zako unazovaa, tatu usafishe ile sehemu ya kuswali au mahali pa kusimama kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na imekuja katika ile aya tuliyosoma kabla qalil, aya inasema, Allah anasema wa thiyabaka fatahhir, e Muhammad, na nguo zako zisafishe, nguo zako safishe. Kwa aya hii ni dalili ya kuonyesha kwamba hatuwezi kuswali mpaka kwanza Muislamu ahakikishe usafi wa mwili wake na usafi wa nguo zake na usafi wa sehemu ya kuswali au pahali pa kuswali. Ni muhimu sana, sababu ni moja katika zile vigawanyo vya usafi na utahara. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pia imekuja sema, mmoja wenu akija msikitini basi atazame, angalie, akiona uchafu au kitu cha kudhi kwenye viatu vyake basi na avipanguse, kisha aswali nawe. Hadithi hii pia imekuja kutilia mkazo ile tahara minan najas, kujisafisha na najisi. Mmoja wenu akija msikitini na amevaa viatu vyake ataka kuswali, basi kwanza angalie viatu vyake, angalie kule chini, akiona kwamba kuna najisi pale katika vile viatu, basi avisugue, avipanguse chini juu ya mchanga, kisha anaweza kuswali akiwa viatu vyake vimekuwa visafi. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba umuhimu wa usafi, usafi ambao kwamba ni usafi wa nje wa mwili wa mwanadamu, awe ni msafi, kusafisha zile najisi zote, sawa najisi katika mwili, najisi katika nguo, najisi katika ile sehemu ambayo kwamba utakwenda utasimama kuswali, kufanya ibada, ile mahali pa kufanya ibada. Ni muhimu pia kuhakikisha Muislamu kwamba ni safi, haina uchafu wote. Kwa hiyo ndio maana ya at-taharatu min al-khabath, ile sehemu ya pili ya tahara, ile tahara ya nje watu waliosoma. Sehemu ya kwanza ni tahara min al-hadath. Tahara min al-hadath ni kujisafisha na hadath. Sehemu ya pili au kigawanyo cha pili ni at-taharatu min an-najas au min al-khabath, ni kujisafisha na najisi Ambayo inakuwa usafi huu wa najisi ni katika vitu vitatu tulivyovisema, usisahau ukisoma somo hili. Kitu cha kwanza kusafisha ni kusafisha mwili wako na najisi. Sawa, pengine ukikojoa, uoshe mwili wako vizuri, ukienda haja kubwa jisafishe vizuri, au umekojoa mara ile mkojo ukaingia katika sehemu ya mwili, basi lazima usafishe ile sehemu ya mwili vizuri. Vile vile nguo zako utakazovaa hakikisha kwamba ni safi, hazina najisi. Ikiwa kutakuwa na najisi, basi lazima uoshe ile sehemu ya najisi, kama ilivyokuja katika hadithi nyingi. Mtume Muhammad sallam alikuwa akisafisha ile nguo yake pale alipokuwa siku moja amebeba mtoto, yule mtoto akakojoa, basi akachukua maji akaushia katika zile nguo zake na ikawa safi. Kwa hivyo ni kusafisha nguo zako na kuhakikisha ni safi. Na sehemu ya tatu ya tahara ya najasa ni kusafisha ile tahara wa mahali pa kuswali au ile mswala wako wa kuswali pale, uhakikishe ni pasafi, hakuna uchafu wote, hakuna najisi. Lengo kubwa ni ndugu yangu Muislamu au ndugu yangu mwanafunzi kusimama pale mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimame ukiwa mwili wako wote, nguo zako, sehemu uliosimama ya ibada yote ni safi, kutekeleza ibada ya kuswali kama alivyoswali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyosafisha alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu una umuhimu wa kujisafisha, na Uislamu ndio dini ya usafi peke yake. Hakuna dini ambayo utapata inazungumzia usafi kushinda dini yetu hii ya Kiislamu, ambayo alhamdulillah imezingatia sana usafi wa sehemu hizi tatu muhimu. Huwezi ukapata pengine katika dini nyinginezo inazungumzia usafi wa sehemu hizi tatu au vitu hivi vitatu: mwili, nguo, mahali pa kufanya ibada. Utaona wale wengine wanakwenda katika wasiokuwa Waislamu, wale wakienda makanisani wanakwenda watu wengine na uchafu wao, wengine na janaba zao na mikojo yao, maana wanakojoa barabarani pia, kisha wanaingia katika sehemu za ibada kama wanavyosema. Lakini alhamdulillah sisi Waislamu tumepangiwa utaratibu mzuri kabisa, nidhamu ya Muislamu kwenda kusimama mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima ahakikishe usafi huu umekamilika kabla ya kuambia kwamba ameswali au amesimama kuswali. Na hivi ndio atakana Muislamu asome somo hili la tahara kwa undani zaidi, ili ajue kwamba ibada hii namna alivyofundisha au alivyofunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ajisafishe kama alivyojisafisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kufikia hapa tumepata faida kubwa, ile lengo la pili la somo letu hili ambalo ni kufahamu vigawanyo vya utahara au zile sampuli za tahara. Faida tumeipata hii katika somo letu hili. Kabla tujasonga mbele, kwanza lazima kila tukimaliza sehemu ya somo letu hili tukumbushane ile faida ambayo tumezungumzia mwanzo kule wa darsa, mwanzo kuanza darsa yetu hii au somo letu hili, yale malengo. Katika malengo ni mwanafunzi baada ya kusoma apate faida kwamba amefahamu usafi unagawanyika sehemu mbili, usafi wa nje na usafi wa ndani. Usafi wa nje, usafi wa mwili na nguo zako na mahali pa kuswali. Usafi wa ndani ni usafi wa kusafisha moyo na shirki kubwa na shirki ndogo. Hii ni faida tumeipata katika darasa yetu hii. Kisha Fuqaha kama tunavyosema wanaangalia zaidi usafi wa nje, ikiwa ndio mahalu albahthi wa dirasa, wanafafanua zaidi, na pia tukapata faida kwamba usafi wa nje pia unagawanyika sehemu mbili, usafi wa hadath na usafi wa khabath. Tahara ya hadath na tahara ya khabath. Tahara ya hadath pia inagawanyika sehemu mbili, hadathu akbar wa hadathu asghar, ile hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hii ni faida pia tumeipata. Na ile hadath ya sehemu ya pili ya tahara wa nje ni taharatu minan najasa au minan najas, ambayo ni kusafisha mwili na najisi, kusafisha nguo zako zina najisi usafishe, na usafishe vile vile pahali pa kuswali, usafishe, ondoshe ile najisi. Hili ndilo lengo la pili katika somo letu hili la utahara na usafi katika fiqh ya Islam na fiqh al-ibadat. Kabla ya Muislamu kusimama kuswali, basi ni lazima ajue kwamba haya ni mambo muhimu, mambo ya msingi, kama anavyosema Nabii sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala bila ya usafi. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala zetu. Swala zetu hazikubaliki mpaka ziwe swala ambazo kwamba zimesaliwa kwa usafi. Kuonyesha hapa kwamba usafi ni sharti muhimu katika zile shurutu sihhati as-sala, kama wanavyosema alfuqaha katika vitabu vya fiqh, watuambia shurutu sihhati as-sala, moja ya msingi wakianza nao wanaanza na at-tahara. At-tahara, usafi. Kwa hivyo hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala bila ya usafi. Maanake swala ambayo kwamba imeswaliwa tu mtu hajui usafi, usafi wa moyo wake, usafi wa mwili wake, usafi wa nguo zake, usafi wa ile mahali pa kusimama kwa ajili ya ibada. Yeye hana umuhimu wala hazingatii katika kufanya ibada yake, basi swala yake atarejeshwa mwenyewe. Hiyo sio swala aliyosomesha au aliyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingi tukisoma vitabu vya fiqh katika swala tunakumbusha ile hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema, sallu kama raaitumuni usalli, enyi Waislamu swalini kama mulivyoniona mimi nikiswali. Sasa kuswali kama alivyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi ukaswali kama alivyoswali mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kwanza ujisafishe kama alivyojisafisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio sharti muhimu, sharti ya msingi. Ile kujisafisha pia ni ibada, ndugu zangu katika imani, ni ibada. Lazima tufahamu. Sisi mara nyingi tunachukulia kwamba kujisafisha ni jambo la kawaida tu, ada, mambo yetu ya kila siku. Lakini kwa Muislamu akijisafisha kama alivyojisafisha mtume wetu Muhammad sallam na akafuata sunna za mtume Muhammad sallam, basi yeye anafanya ibada, anaandikiwa thawabu katika akaunti yake, inajaa thawabu. Ukienda choni, kabla hujaingia choni, unafundishwa katika sunna zake Mtume sallam. Ingia choni, utakuja kusoma baadaye pia, some zile dua. Ingia choni, ukikaa choni ukae vipi, ukitoka utoke vipi. Utaona kwamba yote ni ibada. Sasa hatuwezi tukaswali kama alivyoswali mtume wetu Muhammad sallam mpaka kwanza tuhakikishe msingi wa kwanza huu Wa shurutu sihhati salah at-tahara, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala bila ya usafi. Ikiwa hakuna usafi, basi hakuna swala. Hata ukaswali swala maisha yako yote, miaka yako yote ukaswali swala, lakini bila tahara, basi swala yako haikubaliki mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utaona ukisoma vitabu vya fiqh, utaona alulama rahimahullah, vitabu vya fiqh, vitabu vya hadithi, wanachuoni wote wakianza mwanzo wanaanza na kitabu tahara au babu tahara, nasema hivyo alulama rahimahullah. Kitabu tahara, kitabu kinazungumzia usafi, au babu tahara, mlango unazungumzia usafi. Kwa nini? Kwa sababu umuhimu wa usafi katika ibada. Hakuna ibada bila ya usafi, kama alivyosema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hakuna ibada bila ya udhu, kutawadha. Kwa hivyo hii ndio mada muhimu katika somo hili la usafi kama tulivyosoma, na Muislamu lazima afanye bidii asome zaidi. Pengine katika darasa hapo utasoma baadhi ya masail ya ahkamu tahara, lakini mwanafunzi anayesoma somo la sharia hatosheki katika darasa peke yake, bali anafanya bidii pia kutafuta zaidi na kusoma zaidi ili azidishe katika maarifa yake na elimu yake ya kufahamu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ibada hii ya tahara kwa ufafanuzi mkubwa zaidi na kwa ufahamu mpana zaidi kama alivyofahamisha na alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa bado tuko katika masala ya tahara, alulama katika mpangilio wao wa kupanga somo hili la usafi, baada ya kuzungumzia utangulizi tuliozungumzia huu, kisha wanatuelezea kile kitu ambacho kwamba cha Muislamu anaweza kujisafisha nacho. Kwa usafi utafanya kwa kitu gani? Usafi ambao usafi jisafisha. Je, utajisafisha vipi? Utatumia kitu gani cha kujisafishia? Je, ni mchanga, ni mawe, ni maji, ni majani ya miti au ni kitu gani? Sasa ulama alfuqaha katika mpangilio yao ya kupanga vitabu vya fiqh tahara, baada ya kutanguliza utangulizi wa kufahamu tahara nini, usafi, vigawanyo vya usafi, kisha ndio watuelezea zile babul miyah. Chini ya kitabu tahara kuna babul miyah, ule mlango unazungumzia ahkamu za maji, yale maji ambayo ndio asli na msingi wa kujisafishia zile najisi ambazo tumetaja zote, au hadathi akbar au hadathi al-asghar, au najisi juu ya mwili, juu ya nguo, juu ya sehemu ya kuswalia. Zote hizi zinasafishwa na almiyah, na maji. Ndio hapo wanatuelezea alulama rahimahullah umuhimu wa maji na namna ya kutumia maji kwa ajili ya usafi. Na wanaanza kusema maji, aqsamul miyah, vigawanyo vya maji. Maji pia yanagawanyika sehemu nyingi, sio maji sampuli moja. Na sisi mara nyingi pengine tunafahamu maji kwamba ni maji tu yale ambayo tunakunywa na kupikia chakula, ndiyo maji ambayo tunatumia mara zaidi. Naam, tukiwa tuko katika sehemu ya pili ya usafi na tahara, Ambao ni kujua au kusoma ile fiqhu ahkami almiyah, kusoma kile kitu ambacho kwamba kinatumika katika kujisafisha, ambao tumesema msingi wake ni asili yake ni maji, aqsamu almiyah. Kwa hivyo tutasoma hapa kwa ufupi katika somo hili la au maudhui hii ya almiyah, maji yenyewe na vigawanyiko vya maji vinagawanyika sehemu ngapi? Sababu kama tunavyofahamu ndugu wanafunzi, maji ndiyo yanatumika katika kwenda chooni kujisafishia, maji yanatumika katika kutawadha, maji pia ukiwa chooni kule kwa ajili ya kuoga pia lazima utumie maji, bali maji ndiyo maisha ya huyu mwanadamu katika maisha yake yote, hawezi akaishi bila ya maji. Alhamdulillah, sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, swala hili la maji limezingatia sana, likazungumzia kwa ndani zaidi, sio tu kwamba ni masala ya kujisafisha kwa ajili ya ibada, bali maji yamekuwa katika ndio maisha huyu mwanadamu. Kila chakula lazima ule chakula cha halali, maji ni masafi vile vile, sio maji machafu, maji ambayo kwamba yataharibu pengine afya ya huyu mwanadamu. Tukija kwanza hapa, alulama watuambia aqsamu almiyah, maji yanagawanyika sehemu ngapi? Aqsamu almiyah, maji yanagawanyika ila thalathati aqsam. Kwanza kuna ulama wanasema maji yanagawanyika sehemu mbili, ma'un tahurun wa ma'un najis, yani maji masafi na maji ya najis. Sehemu ya kwanza maji masafi, sehemu ya pili maji ambayo ni ya najis. Wengine wanagawa sehemu mbili hizi, na mara nyingi tukisoma vitabu vya fiqh tutapata maji, ulama pia wanagawa maji sehemu tatu, ma'un tahurun wa ma'un tahirun wa ma'un najis. Maji masafi ambayo asili yake ni masafi, na maji ni masafi lakini hajisafishi kitu kingine, sampuli ya pili, na maji najisi. Katika kitabu chetu hichi Sheikh hapa amegawa maji sehemu mbili, ma'un tahurun wa ma'un najisun. Sehemu ya kwanza maji masafi, sehemu ya pili maji ambao ya najisi. Kisha akagawa sehemu ya maji masafi katika vigawanyo pia, ma'u mutlaq, maji masafi ambayo ni mutlaq, ma'un mustamal, maji yaliyotumika, ma'un khalatahu at-tahir, maji ambayo kwamba yamechanganyika na kitu kisafi, na ma'un khalatahu an-najis, maji ambayo kwamba yamechanganyika na kitu ambacho kwamba cha najisi. Kwa hiyo hivi ndivyo vigawanyo vya maji katika somo la fiqh almiyah. Tunaposoma masala ya maji, tunaona kwamba maji masafi kidogo yana ufahamu mkubwa zaidi kuliko maji ya najisi. Kwanza tuje katika kujua maji masafi haya maji gani na vigawanyo vyake kama walivyogawa alfuqaha katika vitabu vyao vya fiqh. Maun tahurun, kama tulivyosema katika kitabu hiki cha fiqh tunachosoma kwenye muqarrar wa somo hili la fiqh katika darasa letu hili la fiqh al-ibadat. Huyu au ulama wamegawa fuqaha maun tahurun ila arba'ati aqsam, ale maji masafi imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza wasema ni maun mutlaq, ni yale maji ambao ya kawaida, maji ambao asili yake hajaharibika, maji masafi, maumbile yake ni masafi. Nasema Ni yale maji ambayo kwamba ma sadaqa alayhi ismu almai bila qaid, yale maji ambayo kwamba yamebaki kwa jina lake, maji ambayo kwamba lam yataghayyar ahadu awsafi thalathati, ambayo maji haya hayabadilika zile sifa zake tatu. Imma launuhu, rangi yake, rangi ya maji haijabadilika, au ta'muhu, au ladha ya maji, au raihatuhu, au rihuhu, au harufu yake. Sasa ndio inaitwa mau mutlaq, maji ambayo ya kawaida. Na maji haya kama tunavyojua, ulama pia wanaelezea taarifu yake, ma mutlaq maji gani? Wasema maun tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi, yale maji ambayo kwamba asli yake ni masafi, maji yenyewe masafi. Vile vile hukumu yake, maji haya masafi yanasafisha kitu kingine. Ni muhimu kufahamu hizi taarifat istilahia, ufahamu wa kisheria. Mau mutlaq ni yale maji ambayo yenyewe ni masafi, asili yake, maumbile yake ni maji masafi, kisha mutahhirun li ghairi, hukumu yake kwamba yanasafisha kitu kingine. Ni masafi yenyewe na vile vile yako tayari kusafisha kila kitu. Ukitaka kuogea utaogea, ukitaka kutawadhia utatawadhia, ukitaka kwenda chooni utajisafishia, ukitaka kunywa utakunywa, ukitaka kupikia chakula utapikia chakula, kufulia nguo. Sasa hao ni maun mutlaqun, yale maji ambayo kwamba yamebaki kwa ile hali yake ya kawaida. Yustamalu fil ibadati, basi maji haya mutlaq hukumu yake katika sheria yanafaa kutumika katika ibada, kalwudhui walghusli, kama kutawadha. Kutawadha basi mpaka upatia maji uweze kutawadhia. Ukitaka kwenda chooni mpaka ujisafishe na maji, ukitaka kuoga ni maji kwa ajili ya ibada. Hapo kuoga na kusudiwa kuoga kwa ajili ya ibada. Ile kuoga ya janaba ni ibada, kuoga kwa ajili ya kwenda kusali swala ya Ijumaa ni ibada, kuoga kwa ajili ya kusali swala ya Idi mbili zile Eidul Fitri wa Eidul Adha ni ibada. Kwa hiyo ndio maji yanakusudia kwamba yanasafisha kitu kingine, yanatumika katika kufanya ibada. Wayustamalu fil adat, vile vile maji haya masafi ma mutlaq, maji ambayo bado hajaharibika, yanatumika vile katika adat, katika mambo ya kawaida kila siku tunatumia sisi mambo yetu ya kimaisha, kalakli washurbi wa ghasl ashyai, mambo ya kupikia chakula mpaka tupate maji, kunywa maji, kuoshea vyombo, kuoshea nguo, pia maji haya yanatumika kama kawaida. Kwa hivyo ndugu yangu mwanafunzi, kwanza tumejua maana ya almau mutlaq, nini mau mutlaq na hukumu yake. Mau mutlaq, kila maji ambayo kwamba ni masafi, asili yake ni masafi, bado hajabadilika, hiyo ndio mau mutlaq, maji masafi. Ukiona maji hajabadilika zile sifa zake tatu, rangi ya maji, harufu ya maji na ladha ya maji yabadilika, basi ni maji masafi. Maun tahurun au maun mutlaq, ni maji ambayo yanaitwa mutlaq. Na maji haya kama tulivyosema hukumu yake hapa katika fiqhu ahkami almiyah, hukumu ya maji ya mutlaq ni maji ambayo kwamba yanafaa kutumika katika kufanya ibada na vile vile inatumika katika mambo ya kawaida ya maisha yetu ya kila siku. Na ndio maji mengi ambayo tunatumia mara nyingi, tunaona ndio maji yanatumika sana, ni yale mau mutlaq. Kisha alfuqaha rahimahumullah Wanatuelezea sasa sampuli anwa'ul ma'i mutlaq, sampuli yale maji ambayo kwamba ni mutlaq, sampuli zake. Tunataja hapa maji sampuli tatu, maul mutlaq. Sampuli ya kwanza au aina ya kwanza au kigawanyo cha kwanza, sababu lugha ya Kiswahili ina maana nyingi sana, ima vigawanyo vyake au aina zake maji haya mutlaq. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza ni almau an-nazilu min as-samai wama fi hukmihi, ni yale maji ambayo kwamba yaliyoteremka kutoka mbinguni, ay maji ya mvua, maji ya mvua na sawa yale maji ambayo kwamba yanafanana na maji ya mvua, basi hao ni maul mutlaq. Ni maul mutlaq, ni yale maji masafi kabisa, bado hajabadilika chochote, hajabadilika harufu yake wala rangi yake wala ladha yake. Mithlu miyahu al-amtar wal-awdiya wal-anhar wal-thalji wal-barad, mifano ya maji ambayo kwamba yanashuka kutoka juu, maji ya mvua, maji ya mito yanakusanyika katika mito, ile barafu inayoshuka juu, umande ule ubaridi wa maji yale, hayo yote yanaitwa mau annazilu minas sama, yale maji yanayoshuka kutoka mbinguni. Qala Allah Ta'ala, wa anzalna minas samai ma'an tahura. Allah anasema katika surati Furqan aya 48, Allah anasema anzalna minas samai ma'an tahura, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji masafi. Maana maji ya mvua yameteremka kutoka mbinguni, kufika chini akakusanyika katika mito, katika buhaira zile za maji, barafu imeshuka kutoka juu. Kwa hii ni dalili ya kuonyesha kwamba ni maan tahura. Aina ya pili ya maji masafi, maul mutlaq au maun tahur, ni maul bahri, yale maji ya baharini. Maji ya baharini maji mengi kama tunafahamu. Haya pia ni maji masafi, unaweza kutumia kwa ajili ya ibada. Vile vile maji ya bahari yanatumika kwa ajili ya mambo ya kawaida kimaisha kila siku. Dalili ya kuonyesha maul bahari pia ni maji masafi ni hadithi ya Abi Huraira, akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi, ni hadithi hasan kama alivyosema Tirmidhi. Hadithi hii ambayo kwamba Abu Huraira sema radhiallahu anhu, qala sa'ala rajulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja sahaba alimuuliza Mtume sallam, ya Rasulullah, inna narkabu albahra, sisi tunasafiri baharini, kwa safarini baharini, wa nahmilu ma'ana alqalila min alma, tukiwa safarini, safari ya baharini, tukiwa baharini safiri kwa mashua au kwa boti, tunabeba maji kidogo tu, kiasi ya maji ya kunywa, kupikia chakula. Fa in tawadhana bihi atishna, basi lao tutatumia ile maji tuliobeba kidogo kwa ajili ya udhu, kutawadha, atishna, basi tutakuwa tutashikwa na kiu, maana tutakuwa hatuna maji ya kunywa. Afa natawadhau min ba'i albahri ya Rasulullah, je, tunaweza kutawadha kwa kutumia maji ya bahari? Yale maji ya bahari mengi, na sisi tuko baharini tunasafiri safari ya vyombo vya baharini. Afa natawadha min ba'i albahri, je, inafaa katika sheria Muislamu kutawadha kwa maji ya bahari? Faqala sallam, huwa at-tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Huwa at-tahuru ma'uhu, maji ya bahari maji masafi. Kwa hivyo inafaa Muislamu akiwa baharini kule katika safari zake, basi atumie maji ya baharini kwa ajili ya udhu, tawadha, kuoga. Tuhuru, maji tuhuru, maana tuhuru huna ni maji masafi, ya mutlaq. Kwa hivyo yule sahaba basi akajua hukumu ya maji ya bahari.
Na kwa swala hili alilouliza huyu sahaba, ndio na sisi leo tumejua hukumu ya maji ya bahari. Na hii ndio faida ya ilmu, faida ya kusoma. Ukisoma na kuuliza, basi utajua hukumu ya ile jambo lilouliza, na watafaidika wale wengine ambao pia na wao watakuwa katika hali kama ile. Kwa hivyo akasema huwa tuhuru mauhu, huwa tahuru mauhu, maji yake ni masafi. Alhillu maitatuhu, na vile vinavyokufa ndani ya bahari vyote ni safi. Samaki ni halali, samaki wanakufa ndani ya bahari, kila kiumbe ambacho kinakufa ndani ya bahari katika wale wanaoishi baharini, samaki, papa na wengine wote ni halali. Hapa mahalu shahid katika hadithi hii ni at-tahuru mauhu, maji ya bahari ni masafi. Ikiwa ni masafi, basi hukumu yake maji ya bahari yafaa kutumika katika matumizi yote ya kawaida, ima ya ibada au ya ada, matumizi ya kufanya ibada, kutawadha, kuoga, au matumizi ya kawaida ya kunywa maji, kusafisha yale maji watu wanywe, kufulia nguo pia kama tunavyoona leo wakati wetu wa leo. Sampuli ya tatu ya maji ni maul uyuni wal abar. Sampuli ya tatu ya maji ya masafi ambayo ni maji ya kawaida ni maji ya al-uyuni wal abar, maji ya chemchemi yale yanatoka katika ardhi au yanashuka katika majabali mara nyingine. Wal abari, na maji ya visima. Maji ya visima pia ni maji masafi, hayana shaka ndani yake, maji masafi. Dalili ya kwamba maji ya kisima maji masafi ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri ambao pia akhrajahu Ahmadu wa An-Nasa'i wa Tirmidhi, hadithi sahihi pia. Asema qala Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, asema qila ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, aliulizwa ya Rasulullah, kaulizwa ana tawadhau min bi'ri Budha'ata, je, yafaa sisi Waislamu wa Madina, hili swala la Waislamu wa Madina, je, inafaa sisi tutawadhi kwa maji ya kisima cha Budhaa? Kwa kiitwa Bi'ru Budhaa, kisima cha Budhaa katika sehemu ya Madina. Ni kisima ambacho tunaambiwa katika hadithi hii kwa urefu wake, kwa ukamilifu wake, ni kisima ambacho kwamba kilikuwa kiko chini kabisa, hakikujengewa juu kiasi ambapo kwamba pengine zikija takataka zile haziingii ndani. Kisima ambacho kwamba kilikuwa katika ardhi, iko sawa na ardhi, basi chafu chafu zote zinaingia pale. Upepo ukija ukirusha zile chafu najisi inaingia ndani ya maji yale. Sasa masahaba akawa na shaka kwamba je, haya maji masafi au maji ya najisi, kwa sababu vitu vinaingia vyote ndani, uchafu nini. Ndio wakaenda kwa Mtume sallam wakamuuliza, ya Rasulullah, je, inafaa sisi kutawadhia maji haya ambayo kwamba ya kisima, lakini kunaingia ndani yake vitu vingi ambavyo kwamba si visafi? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema wajibu alayhi salatu wassalam, innal maa tahurun la yunajisu shay, akamwambia hakika maji ni masafi. Tahur, maji ni masafi, au maji ya kisima haya ni masafi. La yunajisu shay'un, maji haya ya kisima hayanajisiki na kitu chochote, hayabadiliki maanake, hayawi ni najis, maji ambayo kwamba yanajisi hata ikaingia kitu gani ndani yake, ni maji ambayo kwamba ni masafi. Hapa ndio masahaba wakapata hukumu ya kufahamu kwamba maji ya kisima ni maji masafi, hata ikaingia kitu ndani yake, sababu ni maji mengi na ni maji ambayo yanatembea, yanazunguka, yanaingia, yanatoka. Sio maji ambayo yamekaa sehemu moja yamefungiwa tu kama vile birika au maji ya swimming pool.
Ni maji ya kisima kama tunavyojua, ni maji ambayo kwamba yanatembea kupanda shuka. Kwa hivyo hukumu yake ni hukumu ya maji masafi, kama vile maji ya bahari, maji ya mvua, maji ya mito na maji ya kisima pia ni maji masafi, kama vile tunavyotumia sisi kawaida katika ibada, kutawadha, kuogea maji ya kisima, vile vile kupikia vyakula, kuoshea nguo na usafi pia ni katika yale maji ambayo kwamba masafi. Kwa hivyo hizi ni sehemu tatu au vigawanyo vitatu vya maji masafi. Almaul mutlaq, yale maji masafi, yale maji waliosema alfuqaha maun tahirun fi nafsihi wa mutahirun li ghairihi, yale maji ambayo ni masafi, asili yake ni masafi. Maana yale maji asili yake ni masafi, maana yake bado haijabadilika harufu yake wala tamu yake au ladha yake wala rangi yake, asili yake ni masafi. Kwa hivyo maji haya ni maji ambayo tumeelezea hapa, maji ya mvua, maji ya mito, maji ya barafu inashuka juu kutoka mbinguni, pia maji ya kisima, maji ya bahari. Muislamu anaruhusiwa kutumia maji haya kwa mambo yake yote, mambo yake yote, kwa muda ambao kwamba maji haya bado hajabadilika zile sifa za maji tatu. Hii ni muhimu muhimu, wanafunzi wafahamu kwamba maji yote yako na sifa tatu, sifa tatu za maji: rangi ya maji, ladha ya maji na harufu ya maji. Rangi, ladha yake, harufu yake. Haya ndio mazingatio makubwa. Hii ndio kaida katika maji. Nataka kujua maji ni masafi, basi angalia katika sehemu hizi tatu. Ikiwa maji bado haijabadilika rangi yake au harufu yake au ladha yake, basi ni maji masafi, maun mutlaq, maji masafi yafaa Muislamu kutumia katika ibada zake. Vile vile yafaa Muislamu kutumia katika ada, mambo yake mambo ya kawaida kama tulivyosema. Kitokea pengine harufu imebadilika moja katika hizi tatu, sifa za maji hizi tatu, kiharibika moja, basi maji hukumu yake inakuwa ni hukumu nyingine, sio maji tena masafi, kama tutakaokuja kuelezea kwa urefu. Kwa hii ni hukumu ya kwanza ya yale maji ambayo kwamba ni tahuru. Kisha maun tahir, maji ambayo kwamba ni tahir, anasema alulama, kigawanyo cha pili, maun tahurun wa maun tahirun wa maun najisun. Maun tahirun, taban tunaposoma katika vitabu kama tulivyosema, hakuna tofauti, ni katika kuelezea maelezo tu ya ule mpangilio wa kugawanya hizi sehemu za maji. Wasema maun tahirun, maji tahir. Maana ya maun tahirun, anasema alulama, huwa tahirun binafsihi, maana fi nafsihi, ghaira au ghairu mutahirin lighairihi, au maun tahirun binafsihi la yutahiru ghairahu, ni maji ambayo ni masafi, yenyewe ni masafi, lakini hawezi kutumika kwa ajili ya kusafishia kitu kingine. Au inaitwa maun tahirun, maji masafi. Tofauti na maun tahurun tuliosoma yale ya mwanzo, maji masafi yale ya kwanza, maji ya asli ambayo kwamba ni masafi yale. Tumesema kule alulama walfuqaha wamesema ni maun tahirun fi nafsihi mutahirun li ghairihi, ni masafi maji yenyewe pia yanatumika kwa kusafisha kitu kingine. Ama hai sampuli ya pili, maun tahirun, maji masafi, haya ni tahirun fi nafsihi Ghairu mutahirin li ghairihi, ni masafi yenyewe lakini haisafishi kitu kingine. Kwa mfano, piga mfano kabla tujaingia katika kusoma vigawanyo hivi. Kwa mfano maji ambayo kwamba ni masafi hawezi kusafisha kitu kingine. Maji ya chai, kama chai, chai ni maji, yamewekwa sukari ndani yake, ikawekwa na majani ya chai, ikawa chai. Sasa ni maji masafi, unaweza kunywa, ni halali mubah, lakini huwezi ukatumia chai au maji ya chai kwa ajili ya kutawadha ikiwa huna maji pengine, sema basi nitatafuta hii chai ambayo iko nyumbani hapa ndio nitawadhia, itakuwa la yasihu alwudhu, wudhu wako utakuwa si sahihi, kwa sababu umetumia maji ambayo kwamba ni tahiru, maji ni masafi lakini haisafishi kitu kingine. Na maji haya at-tahir wa huwa nawani, yanagawanyika sehemu mbili. Maji ma at-tahir, alulama wasema ni sehemu mbili, ni almau alqalilu almustamalu fi raf'i alhadathi au izalati najasi. Sampuli ya kwanza ni yale maji kidogo yaliyotumika, wanasema almau almustamal, maji yaliyotumika kwa ajili ya kuondoshea, kusafishia hadath au kuondoshea najisi katika mwili. Na sampuli ya pili ya mau tahir ni yale maji ambayo kwamba almutaghayyiru bi shay'in tahirin, yale maji yaliyochanganyika na kitu kisafi, kisha kile kitu kisafi ikabadilisha moja katika zile sifa zake, ahadu asafihi launuhu au ta'muhu au raihatuhu, kabadilisha moja katika zile sifa zake tatu, ima rangi yake au harufu yake, harufu ya maji au ladha yale maji. Haya inaitwa almau almutaghayyiru bi shay'in tahir. Katika mau tahira, mau tahir inagawanyika sehemu mbili, mau musta'malu, maji yaliyotumika, na mau mutaghayyirun bi shay'in tahir, na maji yaliyobadilika kwa kitu kisafi, sio kitu cha najisi, ya kitu kisafi. Tuangalia maji hukumu yake katika sheria. Maun mustamal, maji yaliyotumika kama wanavyosema alulama, almau alqalil walmustamalu fi raf'i alhadathi au izalati an-najas, yale maji kidogo yaliyotumika kwa ajili ya kuondosha najisi au kuondosha hadath. Kwa mfano, kuna maji katika jagi pengine au katika kombe vile cha maji, katawadhia yale maji. Sasa maji ambayo yako katika sehemu ndogo, ima ni jagi, kitawadhia sale maji unatawadhia ta yale matone yale yanaingia ndani, yarudi pale pale katika yale maji. Haya maji yanaitwa mao mustamal, maji yaliyotumika. Ndio akasema hapo, almustamalu huwa almau alladhi yanzilu min al-a'dha'i ba'da ghusliha au ghasliha, yale maji ambayo kwamba yanashuka yanamwagika baada ya kuoshea viungo, ima kutawadha, kisha maji yale vitone vitone vikaingia katika ile ndoo au beseni, au unaoga pengine kwa maji ambayo yako ndani ya ndoo, unachota maji unaogea, kisha yale maji yanarudi pale ndani, au ni maji mustamal. Hukumu yake ni maji masafi, masafi kwa muda ambao kwamba maji yale hayabadilika harufu yake wala ladha yake wala haijabadilika tamu yake. Haya ni maji masafi. Sisi mara nyingi katika maji haya tunakuwa na wasiwasi, baadhi ya wasomi ambao wanatia shaka mara nyingi Kwamba maji unatumia kwa ajili ya kutawadha yakibaki, basi si maji masafi, huwezi tena ukatawadhia tena bali maji ambayo kwamba yashatumika lazima umwage yale, utafute maji mengine. Ndio utaona baadhi yetu wale waliosoma kwamba kwa fikra kama hizi, utaona akitaka kuoga pengine janaba kuoga janaba, utamwona mtu kama maji ni katika ndoo, anaweka ile ndoo mbali kule kabisa, mbali kule, kisha anachota maji pale na kuja kuogea hapa, ili maji yasiingie katika yale yatakotoka katika mwili, yasiingie ndani ya ile ndoo, yale maji yakaharibika kwa ile janaba yake. Ambao Muislamu janaba ni hukumu shar'i tu kuoga, sio kwamba janaba iko katika mwili wako. Lakini kwa usomi ambao kwamba baadhi yetu wamesoma katika madaris kama hizi, wanaona kwamba yale maji yaliyotumika ni maji ambayo kwamba hayafai tena, yakiingia yale yaliyoogea yakarudia pale ndani, inakuwa ni maa mustamal. Lakini sahihi katika masala haya ya ufahamu wa hadithi za Mtume SAW sallam ni kwamba ni maji masafi kama ilivyokuja katika hadithi nyingi za wake zake Mtume SAW sallam kuoga janaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika almau almustamal kama tulivyosema, ni yale maji yaliyotumika kwa ajili ya kufanyia ibada, kuondoshea pengine ni hadath au ni najis, na maji haya ikiwa bado hayajabadilika basi ni masafi. Kama tulivyosema hadithi ya Mtume sallam, alikuwa Aisha anasema na Umu Salama alikuwa akioga janaba pamoja na Mtume sallam katika ndoo moja au chombo kimoja cha maji. Kila mmoja alikuwa akichota yale maji. Sasa akichota yale maji akirudi tena kuchota mara pili, lazima yale maji ya mwili atarudi hapo hapo, na walikuwa wakioga mpaka wakimaliza. Kwa hadithi nyingine imekuja kwamba mke wake Mtume sallam alioga na maji akaogea janaba, kisha akabaki yale maji. Mtume alipokuja kutaka kutawadhia, yule mke wake akamwambia, mimi nimeogea janaba ya maji. Mtume sallam akamwambia, innal maa la yajnub, maji haingii janaba ndani yake, maana hakuna janaba ambayo kwamba inaingia ndani ya maji. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mau mustamal ni masafi. Amma almau almutaghayyiru bi shay'in tahirin idha taghayyara bihi ahad wasafihi, yale maji ambayo kwamba yameingia kitu imechanganyika na kitu kisafi kama vile chai, pengine maziwa, maji ya juisi ile, maji matamu, basi ya maji lazima itabadilika rangi yake, harufu yake, tamu yake. Hukumu yake ni maji masafi, tunaweza kutumia kwa ajili ya kula, kwa ajili ya kunywa, lakini hatuwezi tukatumia kwa ajili ya ibada au kusafishia kitu kingine. Hii ndio masala hukumu ya almau almustamal, yanafaa kutumika katika almau almutaghayyara bi shay tahir, yale maji yaliyobadilika kwa kitu ambacho kwamba kisafi. Maun tahirun fi nafsihi yajuzu shurbuhu wa isti'malu fi aladat, yanafaa kutumika maji haya katika mambo ya kawaida, kunywa na mambo mengine. Walakinahu ghairu mutahirin li ghairi, lakini maji haya ambayo kwamba yamebadilika na vitu ambavyo kwamba vya visafi kama sukari, maziwa, maji ya juice, fala yajuzu bihi alwudhu, haifai muislamu kutawadhia, wala izalati najasa, wala kuondoshea najisi. Ni maji masafi tu kwa ajili ya matumizi, lakini sio masafi kwa ajili ya kujisafishia. Sampuli ya tatu, ya pili ya maji, ile ya pili kwamba tusema maji ni tahurun au ma'u najis, maji masafi au maji ya najisi. Kisha maji masafi yamegawanyika kama tulivyoelezea, mau an-najisu wa huwa naw'an, maji najisi taban yanajulikana maji najisi, na fuqaha hapa wanagawa sehemu mbili, maji ambayo najisi Kuna maji ambayo kwamba ni machache kidogo, almau alqalil aqallu min qullataini, maji ambayo kwamba ni chini ya qullataini, yale ambayo kwamba ni size ya birika kubwa hivi ya maji ambao waqa'at fihi najasa, imeingia najisi ndani yake, basi sawan ghayyarat shay'an min awsafi au lam tughayyir, sawa yale maji yalibadilika harufu yake au sifa zake, au maji yale hakubadilika, lakini ni maji kidogo imeingia najisi ndani, basi maji machafu. Mfano maji katika jagi pengine yaingie mkojo ndani, basi yale maji yanakuwa ni najis, hayafai tena kutumika. Hukumu yake kwamba haifai maji najisi. Sampuli ya pili ya maji ya najis ni yale ambayo kwamba imeingia najisi ndani yake, lakini ni maun kana qalilan au kathiran, yaliyofikia maji mengi, balagha qullatain au akthar, imefikia qullatain au yamezidi zaidi, lakini ikabadilisha harufu yake. Hukmu almai an-najis, asema almau an-najis ghairu tahir fi nafsi wala mutahhir li ghairi. Ikiwa maji imebadilika rangi yake, harufu yake, kwa ile najisi iliyoingia ndani pale, kama ni mkojo, kama ni haja kubwa, au ni mnyama amekufa ndani yake, basi maji yanakuwa ghairu tahir, si masafi, haifai maji haya kutumika kwa ajili ya usafi au kutumika kwa ajili ya mambo ya kawaida, haifai kabisa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maji najisi na hukumu yake ni maji ya najisi ambayo hayafai kutumika tena. Lakini kama maji ni mengi sana, kama maji ya bahari, maji ya mito, ingia najisi ndani yake, basi najisi ile haina athari yote, haibadilishi kitu, kwa sababu haiwezi kubadilisha harufu yake wala kubadilisha ladha yale maji, kwa sababu maji ni mengi na maji yanatembea, kama tulivyosoma katika ile hadithi ya Bi'ru Budhaa, katika yale masala ya kile kisima, maji ya kisima ambayo kwa yanaingia kila kitu ndani yake, uchafu. Na alipoulizwa Mtume sallallahu akasema maji masafi, kwa sababu ni maji mengi na ni maji yanatembea. Hizi ni ahkamu miyah kama alivyoelezea Sheikh hapa au alfuqaha rahimahumullah. Tumefaidika vile vile kujua maji na hukumu yake. Pengine kila siku tusikia maji tu, tutumia ni maji tu, lakini katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala matumizi ya maji pia ni ibada. Yaani matumizi ya maji ni ibada. Kutumia maji pia lazima Muislamu afahamu kwamba ni ibada. So ukitumia vile inavyotakikana kisheria, basi wewe unapata thawabu. Ukasoma haya maji ukajua hukumu zake, kama tulivyosoma kwamba maji inagawanyika sehemu mbili. Hii ndio faida ya Darsa hii ya maji, somo hili la pili la maji katika tahara, maji masafi na maji ya najisi. Maji masafi na maji ya najisi, sehemu mbili: maji masafi maun tahurun wa maun najis. Kisha masafi pia kuna maji ambayo kwamba ni tahiru, ambao maun mutlaq. Kwanza maji ambayo ni masafi yenyewe hayabadilika kitu chochote, basi haya ni masafi, huweza kutumia katika shughuli zote, kutawadhia, kuogea, kupikia chakula. Na maun tahirun, yale maji ambayo kwamba ni masafi lakini yametumika kwa ajili ya upishi, pengine imepikwa chakula, pengine chai, pengine tuseme mchuzi, ni masafi lakini huwezi kutumia kwa ajili ya kufanyia mambo mengine kwa ibada, kujisafisha. Ni maun tahir. Kisha kuna yale maji tahir, pia kuna maun mustamal, maji ambayo kwamba yametumika lakini hayabadilika harufu yake wala rangi yake wala ile ladha yake, pia nabakia kwamba ni maji masafi bado katika yale maun Inaingia katika mau tahur, lakini mau mustamal kama tulivyoelezea hadithi nyingi za Mtume sallam, ukiwa umetawadha na maji kidogo yakibaki pale, basi maji ni masafi, au umegea maji kidogo yakabaki pale, tutakuja kusoma somo la maji yaliyobaki kwa urefu zaidi inshallah. Kisha tukapata faida nyingine, yale maji ambayo kwamba ni ya najisi, ima ni maji kidogo imeingia najisi ndani yake, maji najisi. Maji pengine ni mengi lakini ikaingia najisi ndani yake ikabadilisha harufu au rangi au ladha, mau najis moja kwa moja hukumu yake, hukumu kwamba ni mau najis. Ama maji yakiwa ni mengi, kuanzia mengi kama maji ya bahari, maji ya mto, maji ya kisima, ikaingia najisi ndani yake, basi najisi ile haiwezi kaathiri chochote, haiwezi ikabadilisha yale maji, na yale maji yanabaki na hukumu yake kwamba ni maun tahurun, ni maji masafi, unaweza kutumia kwa ajili ya ibada, tawadhia, kuogea, unaweza kutumia kwa ajili ya ada, mambo ya kawaida ya kimaisha, kupikia chakula, kunywa, kuoshea nguo na mambo mengine, kwa sababu ni maji mengi sana, na ile najisi iliyoingia pale pengine ni kidogo ukilinganisha na maji mengi. Kwa mfano, ameingia mnyama ndani akafa pale, ng'ombe au mbuzi akafia ndani ya maji ya bahari. Ukiangalia kwamba ile athari yake ni ndogo sana, kwa sababu maji ya bahari ni maji mengi na ni maji yanatembea, yanaingia yanatoka. Vile vile maji ya mto ni maji mengi, maji ya kisima vile vile ni maji mengi. Kwa hivyo hukumu yake inabaki kwamba ni pale pale ni mau tahuru, tunaweza kutumia maji yale kwa usafi, maji yale kwa ibada pia vile vile, na tunaweza kutumia maji kwa ajili ya ada, mambo ya kawaida ya kila siku ya upishi na kunywa, na vile vile kutumia kwa ajili ya kuoshea nguo, kwa sababu ni maji ambayo kwamba ni masafi. Haya ndio masala ambayo yatakana Muislamu afahamu vizuri, hasa katika somo hili la fiqh tahara, kwa sababu hakuna usafi bila ya kutumia maji. Maji ndio asili, kama tulivyosema alfuqaha walivyosema kwamba asili ya matumizi ya kusafisha najisi ni maji. Ikiwa hakuna maji, basi ndio tutakuja katika masala mengine kuangalia kama kuna maji, je, tutatumia nini? Masala ya tayammum na masala ya kutumia mawe ni masala mengine, lakini al-aslu fi izalati an-najasa wa raf'u al-hadath ni bilma, kama wanavyosema alfuqaha, ile asili ya msingi ya kuondosha najisi na kusafisha najisi inatumika kwa kutumia maji. Ukijua hukumu za maji, basi utakuwa sasa Muislamu kwa hakika umefahamu ule usafi ambao tunazungumzia, usafi wa ibada, ule usafi wa ibada aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallam aliposema, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhur, Allah subhanahu wa ta'ala akubali swala bila ya usafi. Swala, ibada ya sala haikubaliki bila usafi, na hakuna usafi unakusudia hapa isipokuwa ni usafi wa Muislamu kujisafisha kwa maji pale atakuwa na najisi, ima juu ya mwili wake kuna najisi, au juu ya nguo zake, au pale mahali pa kuswali, basi kitu cha kwanza takutumia kwa ajili ya kusafishia usafi wake wa mwili wake, usafi wake wa nguo zake, usafi wake wa mahali pa kuswali ni bilmai, anatumia maji. Ndio hapo tukaona umuhimu wa maji haya na namna gani alulama rahimahumullah wamegawa haya maji kwa vigawanyo tofauti tofauti kama tulivyosoma, na ukirejelea darsa hii kila mara na mara, basi utafahamu zaidi vigawanyo hivi vya maji Ili uweze ndugu yangu mwanafunzi uweze kufahamu kwamba maji haya tunatumia sisi ni ibada pia katika hukumu ya kisheria, kwamba maji yale matumizi yake tunatumia ni katika ibada. Ni lazima Islamu ikiwa ni ibada, basi lazima asome haya maji, afahamu kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna, kama vile alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tumefahamu katika darsa hii ya tahara, kama tulivyosema pale mbele, yale malengo makubwa ya darsa yetu hii ya tahara. Utangulizi wa kwanza tumefahamu maana ya tahara na tukafahamu vigawanyo vya tahara vinagawanyika sehemu mbili, taharatun hisia wa taharatun maanawiya, tahara ya nje ya mwili na tahara ndani ya mwili. Kisha tukajua ile tahara ya nje ya mwili pia inagawanyika sehemu mbili, taharatu min alhadathi wa taharatu min alnajasi. Usafi wa kusafisha hadath na usafi wa kusafisha najisi. Kisha pia tukapata faida kwamba ule usafi wa kusafisha hadath pia ni sampuli mbili, ni taharatu min alhadathi alasghari wa taharatu min alhadathi alakbar, ni kusafisha hadathi ndogo na kusafisha hadathi kubwa. Haya pia tumefaidika katika kusoma darasa yetu hii, malengo yetu, na tukasoma pia almiyah. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Alhamdulillah.